Ametutia hofu, haikuwa vile ambavyo tulivyotarajia, lakini bado jumuiya hii ikaona kwamba angalau kwa uchache utaratibu wa musabaqatul Quran ufanywe katika sura hii. Hili ni jambo ambalo nawapongeza sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Na leo kupitia Quran, kupitia Ramadhan, Al-Qur'anu was-siyamu yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Kupitia Qur'ani hii na kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwamba tu vitatushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, lakini leo tunaona kupitia Qur'ani ambayo tumeisoma sana katika mwezi huu na kupitia saumu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo nchi yetu ya Tanzania imepata nafuu kubwa ya coronavirus. Tanzania ni nchi ambayo imewashangaza walimwengu, ni nchi ambayo haikustuka, viongozi wake walikuwa imara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesimama imara, amesimama imara kuwaondolea hofu wa Tanzania, akataka hata nyumba za ibada zisifungwe, na ni kweli alikuwa sahihi. Amesimama mahala ambapo amewawezesha waumini wa dini mbalimbali kumlilia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wakati huu wa shida kubwa, wakati ambapo dunia imefadhaika, lakini Mheshimiwa Rais alisimama imara, nasi tukamsaidia kama viongozi wa dini kuhakikisha nyumba za ibada zinabaki na Waislamu wanaendelea kufanya ibada humo. Na kwa hilo leo tumeona nafuu kubwa ambayo imepatikana Tanzania juu ya coronavirus. Mimi nimeongea na rafiki zetu wengine kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka nchi nyingine kama Oman, wanalia, wanalia wamekosa kusimama kwenye visimamo mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, visimamo vya Lailatul Qadri fil masajid, katika misikiti, kama misikiti yao imefungwa, hawakuitumia Ramadhani ipasavyo vizuri katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi kama Watanzania tumepata fursa nzuri ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wote mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, thumma ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali sallamahu Allah. Kwa jambo hili ni jambo jema, ni jambo ambalo limetufariji sana na limetuweka pazuri. Na leo kwa hili ambalo lililofanyika, bila shaka huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upole wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba waja wake sisi tumeshindwa kufanya lile ambalo tulilokuwa tukilitarajia miaka yote, lakini japo kwa uchache tumelifanya, Mwenyezi Mungu anatuona. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kutuhurumia, Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa takhfif, na hatimaye coronavirus itakuwa imeondoka kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Zungu, mimi nikushukuru sana na ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais.
Lakini wapongeze kwa kubuni kufanya mashindano haya kwa teknolojia ya mtandao. Wanazuoni wengi na sisi wengi au wengi wanaosoma Quran, ukiitizama Qurani ndani imeandikwa mambo mengi ya teknolojia imo. Ni watu wanakuwa hawajui tu kuitafsiri au hawajui kuitizama yale maneno maana yake nini. Kwenye hadithi sahihi kabisa, katika dalili za kiyama, mojawapo ni mtu kumwona mwenzie hata kama yuko maili 10,000.
Kwa maana video call au kuiona taarifa habari ya CNN wewe uko Tanzania. Kwa hiyo hizi ni dalili za kiyama na zimeandikwa kwenye Qurani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu teknolojia alishaiona toka miaka hiyo, na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mmefuzu katika kutafsiri kwa mambo haya yanaweza kufanyika kwa teknolojia. Hongereni sana Sheikh Kaporo na timu yenu yote ambayo imenini. Sheikh wa mkoa amezungumzia mazingira, na kwenye Quran na kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kikisimama kiama na kama una mti au una mbegu basi ipande kabla kiama hakijakuchukua. Kwa hiyo haya mambo yote yapo katika Qur'an. Kimetoa mwongozo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Mwenyezi Mungu akamwambia katika nguzo zile ya zaka, nenda kachukue katika mali zao uirudishe kwa watu ambao uwezo wao ni mdogo. Yote kusaidia watu ambao hawakupata riziki au hawakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo Qur'ani imeandika kila kitu. Na ajabu kubwa ya Qur'ani, ikitokea leo Qur'ani zote zimepotea, zimechanika, zimeungua, zinaweza zikaandikwa tena kwa watu waliohifadhi Qur'ani. Sheikh Mohamed Nasr vipi? Unaona ajabu sio? Eh? Haya. Kwa hiyo kitabu hiki ni kizito na ndicho kitabu kitatuvusha kwenye siratu mustakim kuingia katika jana ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu apokee sala zetu, saumu zetu, maana saumu ni ya kwake yeye na zawadi ni yake yeye, malipo ni yake yeye kwenye saumu, mengine ni yetu sisi. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi wa taifa letu, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Katika kitabu cha dini, sifa ya kiongozi ya kwanza lazima awe mkali, mwadilifu na mwenye huruma, ambapo sifa hizi zote anazo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeiogopa korona, hatukumwogopa aliyeumba korona. Korona, mwenye kujua korona ni Mwenyezi Mungu. Na rais wetu alipotuagiza kwa siku tatu tukamwangukie Mwenyezi Mungu, dalili za mafanikio ya Mwenyezi Mungu kutupokelea maombi yetu kwa wote tulioomba, pamoja na rais wetu alivyoomba, inaelekea tunapata afueni, na Mwenyezi Mungu aondoe ugonjwa huu na taifa letu lirudi, tufanye kazi kama kawaida na tuweze kusimamisha uchumi wa taifa letu na kuleta kuendelea na amani katika taifa letu.